Waziri wa Hazina ya Kitaifa Ukur Yatani akitarajiwa kusoma bajeti ya mwaka 2021-2022 siku chache zijazo. Wakenya wengi wanasubiri kwa hamu kuelezwa ni vipi serikali kuu inapania kutumia fedha walizotozwa kama ushuru na ni vipi ambavyo serikali hiyo inatarajia kujaza pengo ya bajeti ya mwaka ujao. Mwaka jana, waziri wa Hazina ya Kitaifa alitangaza bajeti ya shilingi trilioni 2.7 na inatarajiwa mwaka huu huenda akatangaza bajeti ya shilingi trilioni 3.7 ambayo itakuwa ndiyo bajeti ya juu zaidi kuwahi kusomwa hapa nchini. Wakenya wengi hata hivyo wameelezea hisia tofauti tofauti kuhusu bajeti hiyo, wengi wakilalamikia hali ngumu ya kiuchumi iliyosababishwa na ugonjwa wa korona ambayo imesababisha wengi kupoteza ajira na kupungua kwa mapato yao ya kila siku.
Ninaomba iteremuse chakula hasa hasa hii unga na mafuta yoyote teremuke chini kabisa, sababu kuko na korona haijaisha bado na tunaumia bado. Naomba serikali iteremuse kabisa.
Wanalalamikia ongezeko la bidhaa muhimu kama mafuta, unga na nyinginezo. Wakazi hao wanaitaka serikali kujali maslahi ya mwananchi wa kawaida, kwani ndiye anayefadhili serikali hii.
Tarajia wapunguze mzigo ya wananchi. Mambo imekuwa juu, chakula imekuwa juu, mafuta iko juu na kila kitu. Hata pesa wakituma kwa kaunti hakuna mahali inasaidia mwananchi. Angalia maslahi ya wananchi wa kawaida tu pekee yake.
Bajeti ambayo tunangojea ikuje, naomba serikali ipunguze mafuta ya pikipiki, maana mafuta ya nini imepanda, kazi hakuna na tunaumia sana.
Ile kitu inakuja kutokea ya budget, at least tuna expect watu reduce hii mambo ya mafuta na at least hizi vitu za kutumia vyakula hivi, sukari, hizo vitu tukiona tu zikienda chini, at least tunaweza sema shukrani kwa serikali yetu.
Kwa sasa taifa letu lina deni ya takriban shilingi trilioni 7.5, jambo ambalo Wakenya wengi wanasubiri kwa hamu kuona iwapo hazina ya fedha itatoa mikakati ya jinsi inapania kulipa deni hilo.